Mtu kazi atua Yanga ni beki kitasa, apewa miaka 3. Mtu kazi ndani ya Yanga, unaweza kusema hivyo baada ya mabosi wa Yanga kufanikiwa kuinasa saini ya beki wa kati Gift Fred kutoka Sports Club Villa ya Uganda. Kwa mujibu wa wakala wake Ivica Stankovic, wamekamilisha mazungumzo kwa kukubali mteja wake kusaini mkataba miaka 3 kuitumikia Yanga kuanzia msimu ujao. Beki huyo raia wa Uganda mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya beki wa kati anajiunga na Yanga akiwa mchezaji huru baada ya mkataba wake na Sports Club Villa kumalizika. Stankovic ameliambia Sport Extra kuwa kabla ya mteja huyo ambaye alikuwa nahodha wa Sports Club Villa kumalizana na mabosi wa Yanga, walipata nafasi ya kumfuatilia katika mchezo wa kuwania kufuzu fainali ya AFCON dhidi ya Algeria. Beki huyo kabla ya kukubaliana na Yanga alikuwa akihitajika na timu kadhaa ikiwemo Vipers ya Uganda, St George ya Ethiopia na Cape Town City ya Afrika Kusini. Ofisa habari wa Yanga Ally Kamwe alipotafutwa kuzungumzia hilo alisema baada ya kumtambulisha kocha wao Miguel Angel Gamondi itakuja zamu ya wasaidizi wake. Baada ya hapo atakuja kutangaza nyota wapya waliosajiliwa. Na nukuu maneno yake, usajili wa wachezaji wote wapya umeshakamilika, kilichobaki ni kuwatambulisha pekee. Na hivi karibuni ameshawasili kocha na tutaanza kutangaza wasaidizi wake, kisha tutatambulisha vyuma vipya, alisema Ally Kamwe. Ikumbukwe kuwa beki huyo mwenye umri wa miaka 24 msimu uliopita katika ligi kuu ya Uganda aliongoza Sports Villa kumaliza nafasi 3 nyuma ya Vipers na KCC kutokana na kukusanya pointi 51 huku akikosa tuzo ya beki bora iliyokwenda kwa Hilary Mukundane wa Vipers. Kwa taarifa zaidi endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.